Ni nguvu zako Yesu, nimefika nyumbani salama. Amen. Ghafla dada yake anakuja. Kwa hiyo bado unaenda kanisani hata baada ya kukataza? Wewe mwili wako ni wa maombi, ila mwili wangu mimi ni wanaume kuchoma. Sasa nisikilize, kuanzia kesho hautaenda kanisani tena, utakuwa unaenda na mimi kutafuta pesa usiku. Siku inayofuata chumbani, Lola, we Lola, fungua mlango twende tukatafute pesa. Chumbani Lola anasikika akilia tu. Usiniambie kwamba hutaki kwenda, yani leo ni lazima twende wote, na ukikataa nikirudi na kutoa ndani na kufungia ulale nje. Baada ya kusikia hivyo, Lola akatoka huku akisema, ni kwa nini analazimisha nikauze mwili wangu? Mimi nina Mungu ndani yangu. Ona sasa hizi nguo zenyewe hadi najionea aibu. Mida ya usiku kwenye baa fulani hivi hapo mjini, tunaonyeshwa hawa marafiki walikuwa wakipiga stori kuhusu wanawake na maisha. Huyu mwenye nguo nyeusi anaitwa Ini Abbas, anamwambia rafiki yake kuwa wanaume wenye roho nzuri wote walishaga miaka 1996. Yeye rafiki yake akaapia, walai mtu wangu, na kuambia kwenye hii dunia tumeletwa kutafuta pesa, alafu kingine tunamalizia na wanawake. Huku upande wa pili tunaonyeshwa leo Lola kaletwa mkuku mkuku na dada yake ili kuja kujiuza. Mteja akija anamweka sawa ili Lola avutie. Lola anaogopa hajazoea haya mambo. Dada yake anamwambia, kaza wewe, wewe unavyokula pesa unafikiri huwa inatoka wapi? Jishikilie. Mara mteja mmoja akamuelewa Lola, akaondoka naye mpaka kwenye gari. Wamefika njiani, Lola akambadilikia mshikaji, simamisha, nasema simamisha gari, nataka kujisaidia. Ile jamaa kasimama tu, basi Lola akachoropoka mbio nyingi. Akiwa mtaani alandalanda huo usiku, mara ghafla anaona gari nyeusi ikasimama, ikamtoa mtu na kumtupa barabarani chini, kisha ikaondoka kwa spidi nyingi. Ikabidi akaangalia ni nani huyo ametupwa, akamkuta jamani bado mzima, ila amevuja damu kishenzi. Akaamua aanze kuita msaada, msaada jamani, msaada. Baadaye sasa hospitali, dada yake anamwambia, kwa nini usingemwacha pale ulipomkuta? Lola anasema, dada, mimi ni Mkristo mkamilifu, niliona ni jambo jema nikimleta hospitali. Sista yake ni kulalamika tu, wewe unafikiri hizi bili atalipa nani? Mara ghafla jamaa akashtuka, akakohoa alafu akazima tena. Wote ni kelele tu, dokta, dokta. Aya, siku nyingine wakarudi hospitali kuangalia hali ya mgonjwa wao, wakamkuta jamaa bado amelala. Wakaamua kumsogelea kumsikia kama ana hema au ameshakufa. Mara ghafla jamaa akashtuka tena, wote ni kelele, yei yei, shindwa pepo, mwite dokta, mwite dokta. Sasa baada ya dokta kuja, kumbe jamaa alikuwa akapoteza kumbukumbu, hakumbuki chochote, yani memory imejiformat. Anachojua tu ni kwamba ameamkia hapo hospitali. Kwa kuwa hakumbuki chochote, wakaamua kumchukua mpeleke hadi nyumbani kwao. Dada yake anamwambia, umeona sasa umeniletea mzigo mwingine hapa nyumbani kwa sababu ya mahuruma yako. Hii ni gari jingine linalohitaji mafuta, alafu mimi ndio sheli yenu. Lola anasema, dada jamani tulia, huwezi jua huyu mtu ni nani, anaweza kutusaidia hapo baadaye. Dada yake analalamika tu kishenzi, inakuwaje sasa asiporudisha kumbukumbu zake? Siku inayofuata dada yake anarudi nyumbani mkukumkuku mpaka ndani, hui hui, jamaa yeye ni kushangaa tu, make elewi. Ikabidi Lola amuulize dada yake, dada shida nini? Akasema leo polisi wametutembelea sehemu tunayojiuzia, wametutoa mkuku. Nilivyoona wenzangu wanapakiwa kwenye gari nimekimbia kimbia kimbia kidogo nivunjike hadi mguu. Lola anamwambia dada yake, pole dada, lakini unaona ni kazi gani sasa unayoifanya? Na wewe umeshaanza, ngoja nikalale zangu. Sasa akaamua kumleta kwenye ile baa aliyomkuta ile siku ili kuulizia kama kuna mtu anayemfahamu, lakini hakufanikiwa. Basi jamaa akaamua kutulia chini kidogo. Anakuja kushtuka yule manzi kamtelekeza yani hapo baa. Jamaa akazidi kuchanganyikiwa, ikabidi aanze kula mitaa kupatafuta nyumbani kwa yule sister na mdogo wake. Akikutana na watu wanaulizia njiani, huku nyumbani wanagombana mtu na mdogo wake kuhusu mshikaji. Mdogo mtu anamlalamikia dada yake, kwa nini kamtelekeza jamaa? Mara ghafla mwamba kabisha hodi, akaingia mpaka ndani. Sister mtu amini hivi, mdogo mtu yeye ni mafuraha tele tu, akamkumbatia, nilikuwa na hofu juu yako. Jamaa akasema mimi nipo sawa. Sister mtu anauliza umefikaje fikaje hapa nyumbani? Mimi nikajua we ni mtu wa kupoteza kumbukumbu. Jamaa akasema Lola alinipa address in case ukinitelekeza njiani, make wewe ni dada yake, anakujua A to Z. Basi kuna siku jamaa alikuwa amelala zake sebleni, akamfumania Lola anamwangalia akimtamani tamani. Lola akashtuka akawa anaondoka. Jamaa akamwambia Lola, usiondoke, hata mimi pia napata hizo hisia unazozipata wewe, hicho ni kitu cha asili, navutiwa na wewe pia. Basi Lola ni kutabasamu tu, ile anataka kumpiga bustu. Mara Lola anasikia anaitwa na dada yake, Lola, we Lola, njoo huku chumbani. Basi Lola akaondoka. Asubuhi ilipofika, Lola alienda kuemea. Aliporudi akamwita jamaa na kumuuliza, nimekaa na kufikiria nikagundua hata jina lako silifahamu. Jamaa akasema jina langu silikumbuki. Manzi ndo akakumbuka kuwa huyu jamaa kapoteza kumbukumbu zake. Basi akamwambia kuanzia leo mimi nitakuwa nakuita wewe. Jamaa akasema kuhusu hilo hamna shida kabisa, kwa sababu ni jina ulilolichagua wewe. Basi wakakaa na kuanza kuongea. Sasa jamaa akaamua kumuuliza ukweli ni kazi gani ambayo dada yake anayoifanya. Basi Lola akaamua kumwambia jamaa kila kitu.
Kwamba dada yake yeye ni mtu ambaye anajiuza. Basi jamaa akamwomba Lola amwahidi kuwa hata kuwa kama dada yake. Lola akakubali. Usiku wake ulipofika, dada yake anamwambia Lola, leo usiku inabidi twende wote tukatafute pesa. Lola yeye hataki, akawa anakataa. Dada mtu anasema najua unachokitaka, unataka kubaki kuwa na huyu mwanaume, wewe unampa bure, alafu mimi niwe natoa mwili wangu nije niwalishe nyie mnaojifanya mnapendana. Sasa ni bora utafute kazi na kwambia, subiri uone, na bado kidogo tu nitamtupa huyu mwanaume wako mtaani. Lola anasema dada hapana, hapana, achukua hii nguo sasa uvae twende. Akamtupia nguo Lola akabaki analalamika, dada hebu iangalie nguo yenyewe, nikivaa si nitabaki maziwa wazi. Basi Lola akaachwa pale anaikagua nguo huku akilalamika. Mara akatoka ameivaa. Jamaa akashangaa, Lola usiniambie unaenda kujiuza na dada yako. Lola akasema nitafanya nini sasa, yeye ndo mwenye sheria humu ndani, bila hivi hamna kula. Basi wakawa anamvuta pande mbili. Dada mtu anataka waende kujiuza, jamaa anataka baki, akisema kila mtu ana maamuzi yake, sio kupangiwa, hivi sio sawa. Dada mtu haelewi ni kumvuta tu, twende wewe, masponsa tutakuta wameshachukuliwa. Baadaye wanarudi usiku, dada mtu anamuuliza mdogo wake Lola, umetengeneza shingapi? Lola akasema nimetengeneza kama 20,000 dada. Dada mtu 20,000 tu, mbona unakuwa mzembe wewe, kwani ulibeba watu wangapi? Lola akasema nilibeba vichwa viwili tu. Aha sawa, kesho jitahidi ubebe hata vichwa 7 utengeneze 50,000. Basi jamaa ile tabia ikawa imemchosha ya Lola kuwa anatoka usiku na dada yake, akamwambia kuwa unaonaje mimi na wewe tuondoke tu. Lola akashangaa, sasa tutaenda wapi? Jamaa akasema sijui, tuondoke tu, tutajua tu tukishaondoka. Lola akasema hapana, hatuwezi kuondoka, kumbuka wewe kumbukumbu zako bado hazijarudi na hata bado hujikumbuki. Wewe unadhani itakuwaje hapo mbeleni? Wazazi wako nao huwajui, hujui unatoka wapi, na isitoshe hatuna pesa. Ini anasema twende tu, najua hata wewe hupendi hii kazi anaoifanya dada yako. Lola akasema ndio, lakini sina jinsi, yeye ndo anayenilisha na kunivalisha hapa mjini. Basi kesho yake mchana, Ini na Lola wakiwa barabarani wakitembea, mara ghafla anatokea mtu na kuanza kuwapiga picha huku akiwa kajificha bila wao kujua, akiwa bize na mahaba ni uwe. Mpiga picha baada ya kumaliza akasipa zake. Usiku ulipofika, Lola akawa anataka kutoka, jamaa akawa anamzuia asiende kujiuza. Lola anasema mimi sina jinsi, sio kwamba napenda. Ini anasema Lola, ukienda basi sitakuja kukusamee. Mara simu ya Lola inaita, Lola akasipa zake, jamaa akabaki elewi hivi shida ni nini. Kwa hasira jamaa akaamua naye kutoka nje, ni kama bahati tu. Mara mama yake naye akawa anapita na gari ndo kumuona mtoto wake. Jamaa akajikuta anaanza kukumbuka na kumuita mama. Mama akajibu ndio mwanangu, ni mimi mama yako. Mama anaanza kukumbuka. Mama anauliza nini kimekukuta? Anasema hata sijui. Basi mama akamchukua mtoto wake na kusipa naye. Baadaye Lola sasa anarudi nyumbani, kila kona anaangalia hamuoni Ini, yani yule jamaa, akahisi kama kuchanganyikiwa hivi, Mungu wangu nimefanya nini sasa hiki? Basi bana, dada yake naye akarudi naye akamuuliza Lola yuko wapi Ini? Wakati narudi nimeona picha yake mitandaoni, kumbe ni mtu mwenye pesa. Kila akimuuliza Lola anasonya tu akisema we dada ndio umeleta yote haya mpaka kuondoka, hawezi kunisamee. Basi wakapishana kauli pale. Baadaye Lola akiwa chumbani mwake kaamua kumpigia mshikaji simu. Mwamba akapokea kumwambia nilikwambia usiende kujiuza lakini hukunisikiliza. Sasa mimi na wewe basi Lola, nimesha move on, endelea na maisha yako. Baada ya siku kadhaa kupita, dada mtu anakuja na kumwambia yaani hujatoka nje siku mbili kisa huyo jamaa kuondoka. Lola anamwambia wewe unajua kabisa nampenda, kwanza wewe ndio chanzo, bila wewe kunilazimisha nikajiuze angesingeondoka. Basi kesho yake asubuhi kama zela mentali hivi, Mwamba akagonga hodi, dada mtu kufungua mlango anakuta ni Ini. Jamaa alirudi kwa shukuru akawapa milioni 10. Dada mtu ni mafuraha tu. Lola akasema tuhitaji pesa zako. Dada mtu akadakia, wewe koma, naomba utoe bala lako hapa, pesa alizokuwa nakula hapa kila siku unafikiri ni nani alizokuwa anazitoa? Kisha jamaa akaamua kusipa zake, akutaka mambo mengi. Baada ya siku kadhaa kupita, dada mtu anagundua kuwa mdogo wake ana ujauzito, anamwambia akatoe hiyo mimba. Lola anakataa, siwezi dada, hii mimba ni ya Ini. Dada mtu anasema wewe nakuaje, isitoshe umelala na wanaume wengi. Lola akasema hapana dada, mimi nimefanya mapenzi na mwanaume mmoja tu. Ndo akaanza kumpa story kuwa kuna siku alipata msaada, alikutana na mtu na kumwelezea kila kitu na kumsaidia ili asiwe kahaba. Basi siku inayofuata dada mtu na mdogo mtu mkuku mkuku mpaka maskani kwa kina Ini, hodi humu ndani. Mlinzi akafungua, mama mtu akaja na wakaanza kumwambia kuwa wamebeba mimba ya mtoto wake. Mara jamaa akafika na yeye akashangaa, una mimba yangu? Wewe unajuaje kuwa mimi ndo baba yake wakati umelala na wanaume zaidi ya 20? Basi Ini akawafukuza pale mpaka usiku unafika. Lola kagoma kuondoka pale getini, kalala tu pale nje, anampenda mshikaji kichizi. Basi Ini akaja kumchukua na kumuingiza ndani, ila hataki mazungumzo kabisa, amefyum kishenzi. Mara mama mtu akaja, hivi huyo mshenzi anafanya nini ndani kwangu? Anatakiwa kuondoka. Ini anamwambia mama yake kuwa amesema amebeba mtoto wangu, wewe unafikiri nitamtupa? Mama anasema kabeba mtoto wako? Mtu anaojiuza kabebaje mtoto wako? E Mungu tusaidie, nataka kufikia kesho hao wameshaondoka humu ndani. Kisha kasepa. Asubuhi kuna kucha, rafiki Yake na Ine akawa amekuja akamwambia, rafiki yangu, huyo mdada aliyobeba mimba yako yuko wapi? Ine akasema amelala huko juu. Rafiki akawa anatikisa kichwa tu. Ine anasema kwa nini huyu sister anaamini kuwa mtoto aliyobeba ni wangu wakati nilikuwa namuona anatoka kila usiku na narudi na pesa? Rafiki yake akasema niliongea vizuri na dada mtu, akasema kuwa Lola hajawahi kujiuza, ila ni alipata msaada na kisha kupata kazi ya usiku, yani alikuwa anafanya shifti. Sasa baadaye Lola akiwa jikoni, mara mama mtu kafika, unafanya nini humu jikoni? Lola akasema nilikuwa naandaa chakula ili ukija upate kula mama. Mama akakipiga kijiko mpaka chini, mimi au mtoto wangu hatuwezi kula chakula chochote kilichopikwa na mtu anayejiuza, yani kahaba. Basi Lola akatoka huko amehuzunika. Baadaye sasa jamaa akaamua kumuuliza Lola, inakuwaje kama alikuwa ajiuzi, zile pesa alikuwa anatoa wapi? Basi Lola akamueleza kila kitu. Mara mama mtu akaingia mule chumbani, hivi huyu kahaba bado anafanya nini nyumbani kwangu? Jamaa kwa kuwa alikuwa ishaambiwa ukweli, akaamua kumkingia kifua pale Lola. Basi siku kadhaa mbeleni, jamaa akaita kikao cha familia nzima, yani mama yake, rafiki yake na dada yake na Lola. Jamaa akasema kuwa anataka kufunga ndoa na Lola. Basi mama mtu ikabidi akubali tu, hana jinsi, make mtoto ndo ameshapenda.